Yake ya mpira kule Misri.
Ricardo, ukizungumzia kwamba aache na Utanzania, pengine sasa familia yake ipo hapa Tanzania na bado anaendelea kuihudumikia hapa Tanzania, pengine sasa huenda akarejea nyumbani.
Yaani
Lakini si unajua anapata dua kwa Mwamposa, anapata dua kwa shehe wa mkoa.
Nisikia iko vipi? Kuombewa dua, kuwa na familia yako hapa ni kitu cha kawaida. Ndio nikasema vipi? Kuna wakati wewe upe mfano mmoja. Mimi nimezaliwa Kariakoo, mimi upe mfano tu. Huwa najua hali. Nimekaa Kariakoo miaka 30. Yaani toka nizaliwa mpaka nakuwa miaka 30 nimekaa Kariakoo. Lakini kwenye harakati zangu za kutafuta nimepata sehemu nyingine nje ya nini ya Kariakoo. Mimi mpaka leo hii ukiingia kwenye Instagram yangu sidili tena na watu wa Kariakoo. Sio kwa ubaya, yani nishakuwa na fan base nyingine. Kwa siwezi kudili na mambo ya Kariakoo. Yaani mimi nikae hapa nitoe tu taarifa za Kariakoo sio na mimi kichaa. Nadili na mambo mengine ambayo yameniongezea mimi maisha yangu kuzidi kuwa mazuri zaidi. Kwa na yeye alibahatika kupita Yanga. Kapata mafanikio ndani, sababu mafanikio kapata Yanga. Sio huko. Yanga ndo kapata mafanikio. Yanga ndio imemfanya mpaka mchezaji bora naniliwa aingie mpaka top 3, ka top scorer Yanga, mpaka Pyramid imemfuata na kumpa mshahara mkubwa sababu ya Yanga. Kwa hiyo ilipaswa yeye amalizane na mambo ya Yanga. Itakiwa sisi tuone update zake za maisha yake ya kule Egypt. Kafunga sawa, hajafunga sawa. Ka assist tuambie leo nimeassist. Ndio taarifa yetu hiyo. Kafunga tuwekee goli tuone kafunga. Si ndio? Sio kafunga kama juzi Baleke hapa kati ya kamba. Tumeona katika posti zake alizoposti mwenyewe. Jamani leo limetia kamba huku. Kalituma posti yake. Sio tena hadi na masuala tena Simba mmenikata kwenye mpango wote nime leo nimetia tena kaandika Kikongomani sijui kwa sio Kiswahili. Kiswahili itokee labda mfano umwishi mtu birthday, si umeishi maisha ya huku, unaweza ukachukua picha kwamba birthday fundi wangu kawaida, au umeenda comment pale kwa unasema nani mshikaji wako wote ambao umecheza naye, ni jambo la kawaida, lakini sio maisha yako yote yakawa ni Pyramid upo uwanjani, ukimaliza uwanjani tu wewe unaishi Tanzania. Maana hapo lazima ukubaliane na matatizo utakayopata kutoka Tanzania. Sio, umenielewa vizuri? Kwa sababu mfano Simba kala tano, unaitania Simba, kinachofuata maana yake nini? Mtu sikupelekea moto. Si ndio? Mtu naye anaangalia huyu utamkera lipi? Wewe una lolote, mbona ufungi huko? Wewe una uwezo wewe, itakupeni ile sababu jua sio kila neno unaweza ukalizoea hali. Kuna maneno mengine yanauma. Mtu anakwambia neno unafuta, kumjibu unafuta ili halifai. Unafuta tu ili kumjibu unashindwa kumjibu, hujui mjibu nini? Sasa lakini angekuwa na dili na mambo yake, yani sisi tungekuwa tunapata ripoti zake tu za maisha yake pia. Nani angemvamia? Mfano kaenda AFCON, ingekuwa anaulizwa ana dili na mambo yake ya Kongomani. Tutafanya hivi, tutafanya hivi. Lakini huko kukutana na watu chamba, kumbe amecheza mabeki watano. Kwa hiyo mmenipania sio? Sio maneno yake wasema tutachukua AFCON. Tanzania hamna timu nzuri. Si Morocco ushava mzuri kwa Kiswahili. Maana yake nini? Watu kera na sisi tunakukera baki. Sasa hii yote hii imesababishwa na AFCON. Kuambua chezi, kapungua kiwango, huna goli. Yote haya ndio kwa yeye asubiri hapa nani akapeleka moto sasa. Umoja nitapelekaje? Mnatupia majini, amnipendi, amni nini? Kwa sababu kataka mwenyewe kushiriki maisha ya Tanzania wakati yeye kishaondoka katika nchi hii. Nataka familia yako ipo. Familia yako sipo hapa, imebaki unapigia dua hapa. Hayo ni maisha yako binafsi. Itakiwa hivi adili na kazi yake kule mpeleka kule Misri. Basi.
Ile kati tumeona Ahmed Ally kalivalia njuga ile jambo.
Sasa Simba na Yanga si watani. Simba na Yanga watani. Kwa Ahmed Shabada sehemu ya kuwatania kwa sababu uwanjani sasa hivi utamtania wapi Yanga? Baba nikuulize. Sasa hivi Simba atamtania wapi Yanga kwenye kiwanja? Kapigwa 5.
Si baada ya Guede kutofunga
Sasa hivi Simba hawezi kumtania Yanga kwenye kiwanja kwa sababu kushakupiga 5 huyu mtu. Huyu mtu anaongoza ligi. Si ndio eh? Kashachukua ubingwa mara mbili mbele yako. Kwa kichobaki huyu mtu wewe ni kutafuta jambo gani ambalo litamkera na uruke nalo tu. Huyu ni msemaji Ahmed. Kwa hiyo sasa hivi anachoangalia mtani wangu nitamtania sababu akikaa kidogo yeye akikaa kidogo tu alikama sasa hivi amtania kwenye pitch. Salamu aleikum. Amtania huko tumapatano. Ushafahamu mzuri eh? Leo mai yetu anacheza kwenye pitch. Sasa yeye kwenye pitch huwezi kusema leo hii kwamba hamna timu nyinyi, mtu kakupiga 5, utasemaje?
mtu anaongoza ligi.
Kwa hiyo unaangalia lile ambalo shabiki zote anaga jema. Kwa sababu gani? Kwa sababu akiwa anatarajia mazuri kutoka kwako afu wewe ukamkatisha, chuki inakuja ndani yake siku zote. Ni wachache sana ambao wenye kusema kweli kwamba football ni maisha, mwache akatafute riziki. Lakini wengi Wana ushabiki ambao wa kuumia kwamba why Faisal unaondoka? Sababu mtu bado anakuhitaji. Kwa mtu anayekuhitaji mara nyingi afu wewe ukawa umhitaji ukaondoka, kinachofuata hapo ni kukuombea mabaya tu. Kwa sababu ni mapenzi yale yalipo pale. Ali sisi tuna mahusiano, unajua, una wanawake. Mtu demu ambaye unamtaka yeye hakutaki. Kinachofuata ni nini hapo? Kinachofuata TV. Sikumwambia kumwambia mabaya tu. Ili afeli akukumbuke, si ndio? Ndio alivyo mashabiki. Kwa sasa tegemea sasa huyu mchezaji amegombana na nani? Hata akisema kuna baadhi ya kiongozi, anaweza kaa ni mtu ambaye yupo ndani lakini naye kaelemewa na mapenzi. Yaani striker wao mzuri, umewafungia magoli na akiona hizi struggle unazopitia hizi, mastriker kama kaja Gwede patupu, Konkon patupu, kuna wewe uko hapa mtu wa maana afu muondoka. Mtu anasema chuki, yani hata kuchukie. Kwa hiyo akikuchukia maana yake kwamba hata kuombea kheri atakuombea mabaya.
Lakini Momo Faisal aliwahi kusema kwamba hana ugomvi na Yanga, yeye ana ugomvi na engineer. Na wao hapo umezungumza kwamba ukiwa na ugomvi na kiongozi basi ndo ugomvi wa club.
Sasa ndio nikasema ana ugomvi na ndio nikakupa mimi option mbili kwamba kuna watu anaweza kugombana na kiongozi lakini asigombane na mashabiki. Afu na mtu akagombana na mashabiki agombane na viongozi. Faisal alizungumza tu kwamba yeye ana ugomvi na nani? Yeye ndio alisema hivyo Faisal. Sasa nategemea ugomvi wao ni aina gani? Ni ugomvi wa bifu au ugomvi wa kimaelewano, kimaslahi? Alikuwa na haki ya kumchukia engineer kwa maana gani? Kwa sababu anaamini kwamba hakumtendea haki kwenye maslahi yake. Alafu nishapata maslahi sehemu nyingine, kwa nini unanizuia? Kwa sababu aliyezuia Faisal asiondoke sio Yanga, ni rais. Sio vizuri kimkataba. Kwa mtu ambaye anakuzuia sehemu ambayo utakubaki utampenda. Lazima una ugomvi naye kwa sababu utafika pindi hata mtapoongea mtapishana tu, mtakwaruzana. Utaongea shit naye ataongea shit. Kwa hiyo itakupeni shit yake. Ushafahamu vizuri, lakini siamini kama mpaka leo Faisal bado ana ugomvi na engineer. Siamini. Baada ya mambo kukaa sawa na kwenda kwenye maisha yake. Siamini kama amegombana mpaka leo. Ila mwanzo walikuwa lazima wakwaruzane kwa sababu kuna maslahi ya pande mbili, maslahi ya mchezaji na maslahi ya uongozi. Kiongozi hawezi kukubali kama nimwachie vipi, tunataka mimi mzembe kwenye uongozi wangu. Si ndio? Na player naye hataki kurudi. Kwa lazima mtakwaruzana tu. Kuna muda pia atakwambia nitakuonesha. Si ndio? Na wewe uniambie kitu. Lazima iwepo zile. Lakini mkikaa mkaelewana, sasa hivi Faisal ana maisha yake, mwangalie ipo Azam, Yanga nao na maisha yao. Washasahau kama kuna mtu anaitwa Faisal. Pengo lake lishazibwa. Yupo Aziz Ki, kuna Pacome, nani sasa anamkumbuka Faisal? Kuweza kumchukia Faisal tena? Huwezi kumchukia Faisal. Lakini wakati mwanzo anagoma tuliona kabisa ni kuna pengo ya Faisal hapa lazima. Mwanzo. Lakini sasa hivi watu wamfikiria tena Faisal. Sasa hivi watu wana discuss team kwamba Yanga leo imecheza vibaya, Yanga leo imecheza vizuri. Yanga sasa hivi imepungua, Yanga sasa hivi sio tena kwamba pale fulani pale angekuwa pale. Wala hamna tena hiyo kitu. Kwa hiyo Faisal ndio maana ipo naye amepunguza pressure kwa sababu sasa hivi mshahara wake anachukua vizuri, yupo timu ambayo anaitaka, ana pressure, maisha akapatia sasa hivi, risk akapata, gari analo. Yaani nini akamchukia tena engineer? Kwamba tayari nishatoka katika mikono yako, nipo kwenye mikono ya mtu mwingine. Sasa usikute za ndani hata message anatumiana. Boss vipi? Bado tusamiane bwana, najua maisha. Ndio mpira kwa namna hiyo.
Kwa Mayele nini afanye?
Achane tu na Tanzania. Yaani Fisto Kalala njia pekee atakiwa aachane na Tanzania. Yeye adili na maisha.